Ananichanganya mpaka saizi. Hajatuma hela ya mchezo mpaka saizi. Hebu ngoja kwanza nipige simu. Yaani mbona hapokei simu? Halo. Wewe mbona ile hela ya mchezo hujatuma mpaka sasa hivi? Sio kwa mali salamu, salamu, salamu za nini? Pesa za watu umepokea hujalipa mchezo mpaka sasa hivi. Unanichanganya, unanitibua kichwa changu. Yaani mimi nadaiwa pesa na watu sielewi mpaka sasa hivi. Naomba tu utume hiyo pesa, yani siwezi kukuelewa. Mpaka sasa hizi pesa za mchezo umepokea pesa zako, umefanya mambo yako yote huko. Hujatuma pesa za watu mpaka sasa. Nakupigia simu kupokea. Unataka mimi nifanye nini? Hebu usinichanganye bwana, naomba tu ufanye hivyo, yani siwezi, siwezi, siwezi. Naomba unitumie hiyo pesa tena kwenye namba hii sasa hivi. Mimi nadaiwa pesa za watu, napigiwa simu kila siku, nagongewa huko nyumbani, sielewi kabisa. Naomba hiyo pesa mapema sana. Mimi mwenyewe na matatizo, kuna mtu hamna matatizo, hamna mtu alikutuma ucheze mchezo shoga. Naomba unipe hizo pesa za watu. Sasa hivi. Haya. Anaeleza matatizo yake, mimi ananihusu na familia yake, kwa mimi ananihusu nini? Huyu kaka ni mjinga huyu.
Odi. Odi.
Karibu, karibu, karibu.
Za vipi tena?
Salama kwema.
Hey, naona unanipigia simu sana. Hiyo hela ya mchezo nimekuambia sikulipi.
Sio kwamba nakupigia simu sana.
Au nimeingia kwenye mchezo kwa kuwa sitalipa hela mimi.
Hivi unajua unadaiwa? Wewe aliyokutuma uje kwenye mchezo.
Najua ninadaiwa, sijui wajibu wangu mimi.
Mimi najua unadaiwa.
Mimi najua wajibu wangu, najua natakiwa nilipe hela ya mchezo, najua ni shilingi ngapi. Na sasa hivi hapa mambo yangu ni magumu. Sina hela, hela iliyobakia hapa sasa hivi ndio hii nakulipa.
Sasa kama hauna pesa, nani alikutuma uje ucheze mchezo?
Nakuomba, nakuomba. Nakuomba, sina jina lingine la mwisho chini, si nitalipa, bado naendelea kulipa.
Pesa yako ulipokea hujapokea? Kwa nini unasumbua watu?
Nimepokea shoga yangu basi.
Sawa, nimekuelewa.
Basi madam.
Hela unaleta lini?
Sikiliza, nakupa hii, shika kwanza. Unachukua hii. Hapa hivi itakuwa imebaki 8,000 na kujazia baadaye.
Saa ngapi?
Sawa madam.
Baadaye saa ngapi? Ndio saa hizi sasa ndio.
Saa 10, saa 12 kishafika hapa nakuletea hela.
Naomba nisikilize nikwambie. Naomba, mimi ni kijumbe, nina kazi za kufanya.
Sawa, nimekuelewa, nimekuelewa.
Sina muda wa kupigia pigia watu simu nataka pesa wala nataka nini.
Sawa. Sawa,
Ikifika saa 12 naomba hiyo pesa.
sawa, usijali.
Haya, sitaki maneno na wewe.
Haya, bye. Jamani, tusije tukachezaga tena michezo.
Nenda ulete hela za watu. Si ulipokea wewe?
Yaani wewe kijumbe una hela zetu alafu mlango unaacha wazi. Kesho kesho kutwa zarura zarura za kwenye katika pesa zetu. Funga mlango, una pesa za watu jamani. Kijumbe. Wewe kijumbe. Ah, wewe rudi hapa. Mlango inapita hapa. Una enjoy. Pesa zangu hujatuma mpaka sasa hivi.
Sasa jamani, unataka mimi si niko kwangu.
Kelele. Ah, niache. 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 Ah, sasa uko kwako. Muda mpaka hujanitumia hela yangu, shida ni nini?
Sasa unamnyonyesha nani kweli?
Ah, una enjoy.
Na enjoy.
Ah, unataka kusemaje?
Hamna, hamna, hamna.
Unataka kusemaje? Pesa yangu naomba sasa wewe vipi? Unajua mimi nahangaika vipi huko? Siku ya tatu pesa utume huko.
Sasa nikwambie,
Alafu una enjoy unakunywa kabisa yani vinywaji safi.
sikia nikwambie kweli, nikwambie tu kweli.
Ah, sitaki ah, wewe hamna Mtanzania sikilizi.
Pesa sina pesa na nitakupa.
Mtanzania ukishampa nafasi ya kumsikiliza tu anaanza kujitetea. Naomba pesa yangu.
Nitakupa pesa yako kweli. Yaani pesa sina kweli.
Pesa. Pesa huko.
Ah, jamani pesa sina kweli.
Mimi nimekuja kufuata pesa, sitaki kitu kingine chochote.
Kweli sina pesa jamani. Usinifanyie fujo nyumbani kwangu, unasikia? Sina kweli pesa.
Nahamia humu.
Ah, sina kweli pesa.
Yaani nahamia humu. Yaani wewe ndio utanioa. Utakuwa unaleta matumizi kila kitu. Nahamia humu kama pesa utume.
Sawa, lakini sasa sina pesa kweli. Pesa kweli watu hawajatuma. Ila wakituma pesa yako nitakupa.
Pesa hujatuma watoto, umetuma pesa nimewauliza. Umetuma pesa na pesa hujanitumia.
Basi hiyo pesa nimetumia nitakupa.
Ah, naomba pesa yangu. Wewe pesa unatumia mwenyewe na Ah, muda gani?
Nitakupa, naomba basi unipe muda, nitakupa kweli.
Hamna muda ushaisha.
Nitakupa kweli pesa zako. Sina pesa.
Nataka pesa basi muelewe mtu basi. Nianze kutumia nguvu.
Naomba basi nitakupa kweli.
Hamna cha hamna. Hamna. Na sikwambia usoni. Wewe ukishaangalia wewe unaanza kujifanya uko romantic.
Nitakupa kweli. Jamani.
Sitaki bwana, naomba pesa yangu.
Basi jamani.
Ah ah.
Basi nitakupa vitu huku kae naomba.
Ah, unipe vitu gani jamani? Sitaki vitu vingine, nataka pesa niondoke. Wewe dada jamani, vipi lakini? Mimi sija kujiuza hapo, umesikia?
Naomba kweli. Kweli hapana, nitakupa pesa, naomba nitakupa kweli.
Ah, naomba pesa yangu. Ah ah.
Kweli nitakupa.
Ila pesa yako nitakupa hii kidogo hapa ndani nikupatie kwanza.
Ah, nipe hiyo pesa kidogo, usijilete sana.
Haya, sawa.
Dada mzuri alafu unakwenda pesa.
Hapa yani pesa iko hii hapa.
Yaani kwenye 200,000 ndio unipe 13,000.
Sina pesa kweli.
Umeamua kunitukana, si ndio?
Hapana.
Shika pesa yako.
Ngoja basi nikope pesa mahali alafu na ngoja nipige simu.
Ah, sipokee chochote. Kopa sasa, changamka bwana. Kila watu wengine wanakera kweli yani.
Sana matatizo tu kakaangu bwana.
Ah, matatizo gani? Sasa matatizo kila mtu angesema haya na matatizo, huo mchezo wako ungefanikiwa bwana, kijumbe.
Nakupa pesa zako, ngoja nipige.
Oh, kichoko kile utafanya. Apokee huyo pesa ipatikane.
Halo. Habari. Nilikuwa na shida naomba nisaidie pesa kidogo, kuna mtu alikuwa ananidai. Yaani ikifika Jumatatu, Jumatatu nakupatia.
Na mdai 200,000.
Haya, asante. Haya. Ameniambia ananitumia basi. Sasa ndio umekunywa hadi kinywaji changu.
Ah, sasa mgeni nani? Mwanzo.
Anatuma.
Atume. Anaongeza. Mdada mzuri, mnajua Mswahili Mswahili, tunakuwa Mswahili Mswahili. Na kama kuna kitafunio huko.
Naona ameshatuma. Naomba nikuwekee pesa zako.
Amekutumia?
Ametuma.
Amenyoka. Ah, amenyoka hatari.
Amenyoka leo. Umeninyanyasa sana mtandao gani?
Ni changamoto za maisha. Mtandao wangu na huo nani 07 12 37 15 6 mwisho 6.
Majina nani? Sawa, majina nani?
Karosi.
Haya, tayari pesa zako.
Subiri kwanza.
Haya, uweke.
Kijumbe wangu.
Umenisumbua sana, hebu toka.
Angapi?
Yaani mimi sio kijumbe, mtafute mtu mwingine akufuate.
Sasa bila kusema wewe ndio